Jamani, vipi tena? Umeanza kuchanganyikiwa siku hizi? Vipi? Sasa mbona unachungulia madirishani alafu nyumbani kwako unachungulia dirishani? Kulikoni? Hata wakipita serikali za mtaa hapa kwa bahati mbaya, si wanakubeba, watajua mwizi unachungulia.
Utakuja kuniua na presha mke wangu. Mimi niko na nini hapa nafanya majaribio hapa.
Makubwa. Hata serikali za mtaa akipita kwa bahati mbaya akakukuta basi unabebwa wewe, utaonekana jambazi unataka kuiba.
Hamna mke wangu. Niko nafanya majaribio tu.
Hatari. Haya, ingia ndani na hisi wewe njaa inakuuma, ngoja nikaandae huku ule. Vipi, mbona uingii ndani?
Nakuja. Hamna kitu.
Kwani kuna kitu ulikiacha humu ndani?
Hamna.
Vipi?
Wewe tena baada ya kushiba hapo, kazi ya kunywa maji tu. Haya.
So nipikia sasa nimeshiba. Naacha aje kunywa maji wakati ananikaba. Haya.
Alafu mume wangu, mbona siku hizi sikuelewi? Ile jana kipi kilichokufanya mpaka ukawa unachungulia dirisha?
Unajua mke wangu, hii nyumba yenyewe nimeacha muda mwingi sana. Kwa hiyo na nilitoka hapa ndani nilienda kujisaidia hapa. Sasa wakati narudi naangalia hii haya mazingira ya dirisha hapa. Nikaona kama dirisha hili limeisha. Ndio nilikuwa najaribu kuangalia mtu akiwa nje, kiangalia ndani, je, anaona? Nikaja nikawasha mpaka na taa. Niangalie, je, pakiwa na mwanga huku ndani kunaonekana. Nimeona kabisa kwamba hii nyavu hii imeisha, inatakiwa tubadilishe.
Ah, kumbe hivyo. Ah, basi sawa, lakini sawa, nyavu imeisha hiyo, ila lakini mume wangu sio ndo kuchungulia vile, ndugu yangu, mimi mpaka umenitisha.
Hamna, mambo ya kawaida.
Ah, sawa, alafu nimekumbuka jana ile wakati natoka sokoni hivyo nilikutana na yule Mzumeni.
Nani?
Mzumeni bwana, si unamjua?
Mzumeni.
Eh. Sasa yule kaka alinipa maneno kidogo yamenichanganya, nishindwa hata kuelewa.
Kwani?
Aliniambia mara ya mwisho alikutana na marehemu Mudi. Alimwambia sijui kwamba marehemu Mudi sijui alimwambia Mzumeni kwamba ana mpango wa kupata hela nyingi. Sasa baada ya sasa sijui kama kuna mengine alimwambia vipi, akamwambia tu ana mpango wa kupata hela nyingi, alafu mwisho wa siku ndo jambo likatokea kama lile.
Ina maana Mudi alikutana na Mzumeni. Akaongea yaani Mudi akamwambia kwamba Mzumeni anataka kupata hela nyingi.
Ehe, marehemu Mudi alimwalisia Mzumeni kwamba hivi karibuni mimi nitapata hela nyingi sana. Sasa sijui kama wewe rafiki yako mpango huo unaujua labda pengine.
Ni sawa, Mudi mimi ni rafiki yangu, lakini muda mwingine anakuwa na mipango yake kama yeye, mimi hawezi kunishirikisha.
Hata mimi pia nina mipango yangu mimi kama mimi. Mudi muda mwingine alikuwa hayajui, lakini kama alikutana na Mzumeni basi huenda kuna jambo ambalo waliongea wenyewe kama wenyewe wanalijua. Lakini jambo hilo sijalijua, labda nimtafute Mzumeni niongee naye. Labda atanifungua, labda kuna mambo waliongea Mzumeni atanifungua.
Fanya hivyo kukutana naye kwa sababu gani? Hata mimi mwenyewe aliniambia kwamba kuna mambo mengine bado mengi anataka, yani hana hamu sana ya kukutana na wewe kwa sababu kuna vitu vingi Mudi alimwambia. Kwa hiyo anatamani akushirikishe hata kidogo, labda pengine na wewe utapata mwanga. Maana mpaka leo ndugu zake Mudi bado hawajarejea msibani walipotoka walivyoenda kuzika. Hatuelewi chochote kwamba Mudi lilimkuta nini. Kwa hiyo bora ufanye ukutane na Mzumeni.
Sawa sawa sawa. Umenipa huo mwanga hivyo. Ngoja nitoke kwanza nitafute huyo Mzumeni. Labda kuna kitu walikaa wakaongea, ni kitu chenye faida pia na chenye maana kwangu mimi, naweza nikapata ufunguo baadhi ya mambo fulani.
Kweli lakini mume wangu.
Sasa hapo kwa kuwa nimeshiba hapa, hakuna hata kusubiria chochote. Ngoja niende nikamtafute Mzumeni kwanza. Au pale nyumbani kwake amehama pale.
Haya sawa. Mimi sijui mwenzangu. Si unajua mimi habari za mtaani hapa, mimi nyumbani tu. Mengine tena siyafuatilii sana.
Da, ngoja nikaulizie pale pale. Kama takuwa amehama basi nitaulizia wapi ambapo anaishi kwa sasa hivi. Niende nikaangalia.
Lakini pale kijiweni kwao pale huwezi kumkosa, lazima utamkuta.
Na kule kijiweni. Kule lazima atakuwepo. Kama nikimkosa nyumbani kule lazima atakuwepo. Pale ndio maskani. Basi ngoja nikuache kwanza.
Haya mume wangu, baadaye.
Haya sawa.
Ngoja nijipumzishe kwanza, huyu kiswaswali naye sijui vipi, sijui atakuja. Tangu aliniambia anakuja mpaka saa hizi.
Sinaona kitu hapa. Kilitakuwa imechoka.
Vili mangu umenichania mkeka. Ah, sasa mimi
Mimi nikwambia ibetie liver.
sasa ile pale ndio ilikuwa na odds nyingi. Na kwambia ile pale sasa ndio imenichania mkeka. Mwangu sasa tutafanyaje? Ndio timu zetu hizo.
Ah,
Ah.
brother Benja.
Nye madogo. Mpo? Tupo.
Wewe brother.
Shwari. Shwari kabisa.
Shwari.
Swali.
Mbona mnazula zula mtaani hapa?
Tupo kwenye harakati tupo.
Hamna wakati kula nini?
Sasa nilikuwa nauliza kitu kimoja hivi. Hivi Mzumeni yupo kule kule nyumba yake ile ya bondeni kule au atakuwa amehama kule?
Ah, Mzumeni. Mzumeni ipo kwake kule kule yani.
Mara kasema hapa anapenda sana kule chini, kuna upepo nini?
Bado hajahama kule.
Ah, weza hapa.
Ya bwana, ameende wapi?
Mbona na nyinyi mnazurura zurura sasa huku mtaani?
Sisi tupo baba, sasa sisi kwa nyumba hivi tunaangalia madili sasa jua.
Hamna mishe.
Tuna mishe ndio hivyo na tunazisaka.
Msije mkaiba sasa.
Ah, hamna.
Hatuwezi kaiba wala.
Kaiba. Unajua watu wa Mungu mnaswali nyinyi, natulia najisomea.
Hiyo kazi hizo si hatuziwezi kwanza.
Msiibe kabisa, yani msiibe kabisa.
Mambo yanaenda.
Hatuibi wala.
Basi poa, haina noma.
Poa.
Haya poa.
Haya bwana.
Sasa mwanangu sasa nikwambia yani pale.
Watakuwa hawezi hawa wakikaa mtaani.
Tukimuita brother tupate ushauri.
Maisha sasa hivi yanakuwa magumu sana.
Ah, wa sio mchongo.
Ikiwezekana na sisi tuingie kwenye kubeti.
Unaona eh?
Wewe muone kwa wewe.
Kumbe sasa hivi ana hela na yeye.
Ana beti.
Mimi nikajua anafanya kazi ya muhimu labda TRA.
Hapa ya kazi wapi? Ana beti. Sema sikia ndugu yangu.
Eh,
Kuna kitu nataka nikwambie. Ah, si unamjua yule Mudi yule ambaye amefariki?
ya namjua.
Kuna kitu kinanitatiza sana.
Ndugu.
Siku ile kabla hajafariki ile nilikutana naye.
Ya,
Na kwenye kukutana naye kuna maswali aliniambia. Sasa yananiumiza sana kichwa kwa sababu sijajua alikuwa ananiambia vile kwa maana gani.
mambo gani?
Yule bwana aliniambiaje? Alikuwa na mpango wa kupata hela ndani ya siku mbili hizi.
Eh.
Sasa kabla sijaonana naye tena ndo nikapata taarifa za msiba wake. Sasa sijajua kama kuna watu wamejua ile taarifa amewapa au vipi.
Kwa mpango wa hiyo pesa inakuwaje sasa kama kufariki?
Yaani mpaka sasa hivi chanzo cha kifo chake sijui, kwa sababu nimeambiwa tu ni ghafla. Kwa hiyo yani mimi mwenyewe kichwa changu yani Bado akijajua ni nini chanzo na ilikuwaje kuwaje, yani bado sijajua.
Ah, aliumwa.
Bora hata angeumwa si yote taarifa tungekuwa nayo. Mimi nimeambiwa tu amefariki ghafla.
Kwa hapo inakuwaje labda?
Hapa nikwambie kitu kimoja. Nimepata taarifa kwamba Zinja amerudi.
Na.
Mke wake nilikutana naye akaniambia Zinja amerudi.
Ya.
Muonane naye kwa sababu ni rafiki yake mkubwa. Nizungumze naye. Huenda yeye kuna kitu chochote anakijua kuhusu Mudi.
Sasa maana unaingizia masuala ya hela kidogo ile, si unajua.
Yeah.
Kuna mama yupo maeneo ya kati hapo chini hapo.
Yeah.
Kuna kanaambia kuna kabati lake limeharibika, kwa nataka nikamtengenezee. Ngoja mimi niwahi, tukikutana tena mara ya pili tutaongea mambo yatakaa sawa.
Okay. Basi haina shida ndugu yangu.
Hapo.
Oh.
Yaani unaoje jamani? Hivi shida gani eh? Yaani ndaona anakaa ndani tu sijui yuko wapi mpaka sasa hivi mimi nategemea nini jamani eh? Hata mimi nataka bila bila yeye jamani. Eh? Hebu sijui nimpate huko kwa alipata kwa wazimu sasa hivi. Bado nje wa mtuko. Haya. Nanje! Nanje! Jamani shoga yangu. Wananje! Ah, jamani.
Jamani, nakuja.
Ah, bwana tangu kwa nimekaa kusubiria. Ah. Fanya haraka basi.
Shoga yangu nakuja, shoga yangu.
Ah. Yaani umekaa ndani tu kama mwali.
Mwenzangu.
Ah.
Nisikae ndani kwa sababu gani? Sababu umekaa chini na wewe.
Shoga yangu nakanike juu.
Ungekalia kandosi yako.
Ah, tushoga mnoko na stuli mnipa ndoo.
Karibu shoga yangu.
Ah, shoga yangu mpendeza.
Kama kawaida yangu dada. Niambie.
Shoga yangu. Kinacholeta hapa kitu hichi kimoja. Unajua mimi na wasiwasi
Na umeanza.
toka afariki Mudi. Vijana wote siwaoni. Yaani kumepoa. Unajua kumepoa? Yaani kumepoa tafikiri cheo ambayo imekosa viungo.
Da, ndugu yangu kweli yupo. Da, niache hivi. Mzumeni.
Nani huyo?
Mzumeni, Mzumeni.